Mwangalie hapo pengine ni kwa uwanja sasa.
Hapo pengine ni kwa
Mtu aweze akasema ni nini kinatengenezwa. Niko na ujumbe unasema tunatengenezwa behind the scene. What the behind the scene na lugha inaeleweka. Tusikie. Nyuma ya good. Nyuma ya hema. Haleluya. Angalia kwa unatengenezwa. Ni penye hawezi wakajua. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie tena, unatengenezwa. Hawezi wakakuelewa kwa sababu unatengenezwa. Okay, let me come. Kuja tu pole pole. Ukienda kule Nairobi au mahali pengine, ukienda pamewekwa mabati imezunguka, nasikia kule ndani kuna gonga gongwa, ni misumari, haujui nini inafanyika na pale ndani. Hauwezi ukasema ni kitu gani kinafanyika behind that scene. That is my point. Hauwezi ukaelezea ni biashara gani inaendelea na hapo nyuma ya hema. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna wakati watu watatuangalia na watakosa kutuelewa. Hebu ambia mwenzako, kuna wakati watu watakuangalia na watakosa kabisa kukuelewa. Ni kwa sababu uko katika mahali pa kutengenezwa. Haleluya. Hebu nisalimie namna hii.
Hauwezi ukasema ni nini kinajengwa. Inaweza kuwa ni ghorofa ama ni nyumba ya ng'ombe, lakini haujui kwa sababu imefunikwa. Ah, are you getting me? Praise Jesus. Sasa wakati tunaundwa, dunia haituelewi, watu hawatuelewi, familia hazituelewi. Halo, wakati tunatengenezwa, hata wanaopita hawatuelewi. Mwangalie mtu, mwambie unatengenezwa. Mwambie kuna level unaenda wewe. Mwambie kuna mahali unaenda na ni lazima kwanza Bwana akutengeneze. Haleluya! Ndio ufikie kile kiwango, lazima kuna wakati wa kutengenezwa. Sikia, sikia, sikia hapa sasa. Ukiwekelea mchele kwa jiko unachukua muda gani? Mchele una mpishi huko, mchele kilo 1 ndio iive ni dakika ngapi? 38 minutes. Eh? 30 minutes. Huo ni mchele, eh? Okay. Na ukiwekelea githeri kwa jiko huwa inatake muda gani ndio iive? 3 hours. Haleluya. Sasa nataka utofautishe hapa. Wakati tunatengenezwa kuna lingana ni kitu gani Mungu anataka kutoa ndani yako. Maana githeri haiwezi ikawa kama mchele ama chai. Are you getting my point? Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati tunaundwa, halo, wakati ule watu hawawezi wakakuelewa. Hebu mwangalie, mwambie usitake watu wakuelewe, maana utatoka katika mpango wa Mungu. Ukitaka watu wakuelewe, utajipata umechomoka katika mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati watu hawafai kukuelewa, maana unatengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati wa kutengenezwa watu hawajui ni kitu gani kinaendelea. Ona ithuĩ rĩngĩ ene tũtimenyaga nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Mwathani agocwo. Tondũ nĩ kũrugwo tũrarugwo. Mahinda ma kũrugwo, wakati wa kupikwa, huwa ni wakati ambao watu hawaelewi, watu hawajui nini kinaendelea. Okay, let me come, let me come. Kuja hapa kijana wangu. Huyu eh. Huyu anaitwa Hassan. Hassan basi anatuambia kila wakati hana mke. Let me tell you, my son. Now you may not know what is causing the delays. You know you are the servant of God. Na wakati wa kupikwa, wakati kama huu, watu hawezi wakakuelewa. Nini? Hallelujah. Nao ukikimbia kuoa, utaleta kitu kwa nyumba, nikikupigia simu anachukua ananiambia, wewe unapigia bwanangu kama nani? Now when there is a delay, you must know there's something in the making. Ah, you getting me? Wakati kumecheleweshwa, lazima ujue kuna kitu kinatengenezwa. Are you getting my point? Praise the Lord. Hallelujah. Kuna wakati Mungu atakuangalia aseme, nataka kwanza uivaive ndio nikuletee mke. Wewe unakaa unateta teta. Haleluya. Na kumbe Mungu kuna mambo anaandaa. Tupige Yesu makofi anapokaa chini. Haleluya! Maana wakati wa kutengeneza watu hawawezi wakakuelewa. Hebu nisalimie namna hii. Haleluya! Wakati wa kuundwa watu hawawezi wakakuelewa. Inasema ya kwamba Daudi alikuwa kijana mdogo, na wakati alikuwa anatengenezwa watu wao walishindwa na kumwelewa, mpaka babake mzazi alishindwa na kumwelewa. Haleluya! Inafika wakati mpaka watu wa damu yako wanakosa kukuelewa. Halo, Unanyita ũranyita maũndũ maya onya goco.
Hello.
Inafika wakati, maana kuna kitu Mungu anataka Watu hawakuelewi. Andũ matirakũnyita wega. Tondũ he kĩndũ Ngai araharĩria. Mwathani agocwo. Praise the Lord. Daudi, Samueli ametumwa kwao. Alipotumwa kwao, akaambiwa enda mpaka kwa nyumba ya Jesse. Ukifika pale, nimejitwalia mfalme katika nyumba ya Jesse. Na aliposikia maneno yale akaenda mpaka kwa ile nyumba. Na karibia kumalizia. Alipofika pale, Biblia inasema ya kwamba wakakuja vijana wa Jesse. Walikuwa wakubwa, walikuwa wakimo, yani ukimwangalia alikuwa anakaa kuwa ndiye kiongozi. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba Samueli akachukua ile pembe ya mafuta akajaribu kumwaga kwa aliyekuwa wa kwanza, mafuta ikakataa kutoka. Haleluya. Ndũkanahũthĩrie ũyũ atĩa? Eh? Aha. Aha. Good. Kau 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 rĩu. Karagita hunyũ. Good. Mwathani agocwo. Ndũkanahũthĩrie karagita hunyũ. Haleluya. Sasa wakakuja wote. Walipokuja wote, Mungu akamwambia Samueli, ndio najua unaangalia kama wanadamu. Watu kuna wakati watakuangalia kama wanadamu na waanze kuweka judgment kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Akaulizwa na Samueli, vijana wote wako wote wamekuja. Hebu sikia. Akasema hivi, kuna kengine. Yaani umewahi kusikia historia ya others? Others. Yaani alikuwa ameweka kiwango cha others. Okay, acha nikupe mfano. Nikuja hapa niita wazee wa kanisa. Sema huyu anaitwa Muratha, huyu ni Baba Karo, huyu ni chairman, huyu ni Isaac na hata hao wengine. Yaani alihesabiwa katika others kwa sababu hata babake mzazi hakukuwa anamuelewa. Unanielewa? Akamhesabu ni kama ndio ni wake, lakini hata mwenyewe hakuwa anamuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwangalie, mwambie kuanzia leo unatolewa kiwango cha others, unahesabiwa pamoja na wale wengine.
Kuanzia leo unatolewa kiwango cha
Mwambie kuanzia leo unatoka kiwango cha kuitwa others. Haleluya. Na unahesabiwa pamoja na wale wengine kwa jina la Yesu. Hebu tumpigie Yesu makofi. Samueli akasema hatutaondoka mpaka huyo akuje. Haleluya. Sema kuna wakati unakuja. Amsemi, amsemi, amsemi. Sema kuna wakati unakuja. Haujasema, haujasema hapa. Kuna wakati unakuja. Hapa mnasema. Ile nini so mwika hata endi. Yesu nataye. Tukasila uni. Imakata wiondilia na ya na mama ila mwikabia ndeto isiende bai. Haleluya. Sema kuna wakati unakuja. Wakae wakungoje mpaka ufike. Ah, imurani kama uduma. Uwatima ina maroka. Ah, haya tuko kwa microphone. Ya tuko ando kuigua. Amen. Ndauga atĩrĩrĩ, kwĩ mahinda maroka. Hapana, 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 hapana. Hiyo kitu iko na njaa. Hiyo iko na njaa hiyo. Ah, simama kidogo kidogo. Kidogo kidogo kidogo. Haleluya. Haya, haya. Sema hivi, kuna wakati unakuja. Wataningojea mpaka nifike. Kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Alafu pumzika, pumzika, pumzika. Haleluya. Samueli akasema, huyu kijana lazima tutamngojea mpaka akuje.
Watu wanatuangalia, wanalinganisha kazi zetu na maisha yetu, wanatudharau. But let me come, nakuja tu pole pole. Unalima sukuma. Mtu akikuangalia anaona maisha yako yanakaa sukuma. Akikuangalia tu anakuona unakaa kisukuma. Una mti ya sukuma. Akikuangalia anakuona unakaa kisukuma. Okay. Daudi alikuwa mfugaji wa ng'ombe. Sasa watu wa kufuga huwa wanadharauliwa. Mwathani agocwo. Mũrĩithi wa ng'ombe emu munyarare ethwa e mũbũthie ũracia ũgakailũ tuthi katune, kuna katune kailo na nini na nini ingine na nziu na kelo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa aina hiyo huwa watu wanamdharau sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikwambie, siku ilifika Samueli akasema tutakaa hapa mpaka huyo kijana akuje. Maana babake alisema hata akayuko karibu, kameenda na huko kulisha ng'ombe. Haleluya! Hebu tumpigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Katika malisho alikuwa ameenda kuangaliwa. Unaniget? Kuna mapito utayaona, usiyakemee, maana Mungu anakuandaa sababu ya kesho yako. Hebu pigia Yesu makofi tena. Daudi alipelekwa malishoni ili akaangaliwe. Kuna vitu Mungu akiona, anaona haujafika, haujakuwa machua wa kuzipokea. Ila siku ikafika, nabii akatumwa. Haleluya. Alipofika pale akasema, we will not go until that young man ambao mnamuita Anas, ambaye mnamdharau, ambaye hana jina huku, hatutaondoka mpaka akuje. Hebu mwangalie, mwambie madharau unayodharauliwa nayo yasikuvunja moyo. Mwambie madharau unayodharauliwa nayo yasikuvunja moyo. Kuna siku itakuja Bwana ondoe yale madharau na kuvike heshima. Haleluya! Hautaitwa others and others. We have 10 people. Unasikia kama ni president amekuja. Amekuja na minister of defense. Bana hawa waachanagi wa defense na wa jeshi. Hasikia halafu and all others and all others. Kuna wale wa maana ndio wametambuliwa. Yaani lazima kuwe na umaana fulani ndio utambuliwe. Nani gets? Na huo umaana ama umaarufu hautakuja jinsi unafikiria. Unaongea na huyu Hassan jana. Anatuambia ndio afikie hapo kuimba. Hiyo mtu naimba hapa haikukuja just for the coming. It was a process. Mungu aliwaandaa, wanaenda kwa kichaka, wanaweka kichwa chini hivi isigongwe na baridi. Haleluya! Kuna neema ukiitaka lazima utaipambania upate. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu wanakataa process ya God. Mungu akikutengeneza unakataa ile process. Haleluya. Waliotengenezwa wakichomoka, unaanza kulalamika, mbona fulani fulani, mbona Pastor Isaac, mbona mzee huyu, lakini ni wewe ulikataa process ya Mungu. Mahindi ndio itoke unga, lazima ikasiagwe. Nielewa? Yes, nata iwe. Ini andũ ma aratũthaitha na mũka nisome ũkũ. Mana mayombo cia pia na kupitishia kanjia nawe kale kanjia uanze kuomba kinyume na kale kanjia, na kumbe ni Mungu alitaka upitie kale kanjia kwa sababu ya kesho. Tupige Yesu makofi kwa jina la Yesu. Haleluya. Tunapomalizia mwaka, nataka niombe, nikuombee.
Kwamba hii process ya Mungu na ikamilike kwa haraka, ndio dunia ikakujue, ndio watu wakakuelewe kwa jina la Yesu. Kuna wakati utaomba watu nyumbani wakuinukie, wakuja kale kamama kamuombaji gathuri kale kamuhoi mwathani agocwo kaka kabeti si sawa. Haleluya. Ni kwa sababu hajakuelewa. Haleluya. Kuna vitu unapambana nazo underground na hawajajua. Ay. Kuna chain lazima zitavunjika ndio uwalaini mambo. Pigia Yesu makofi. Hata kama sisi ambao tulizaliwa tu hivi, hakuna Mungu, hakuna pesa, yaani umaskini tu, kujipambania, unajipambania. Haleluya. Ukinunua kasuti kazuri wanaanza kukushuku. Ukinunua kakia, wanataka ukae na ile mzee, wanaanza kukushuku. Kwa familia yetu hakujionekana kiatu mpya. How comes huu kijana amenunua kiatu mpya? Kwa sababu hawajakuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Unataka ukae katika ile misingi ya mababa na mababu, na wewe ulikaa mahali pa kutengenezwa, ukang'oa na ukabomoa kila misingi. Sasa ukianza kuchomoka, wanaanza kukushangaa. Wakamshangaa Daudi. Haleluya. Wakasema yule kijana ako mbali. Hebu some hapo tafadhali, siambiwe sijasoma neno la Bwana. Dakika 3 ama 2 malizie. Samueli wa kwanza, First Samuel verse 16. Verse 16 soma hapo. Hebu soma verse 4.
Samueli akafanya hayo alivyosema Bwana, akaenda Bethlehemu. Wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakasema.
Aya, ruka kidogo, ruka mpaka verse 8.
Ndipo Yese akamwita Abinadabu akampitishe mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakuchagua huyu. Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akampitisha wanawe saba mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuchagua hawa. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama, anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hapa atakapo
Tutaketi.
kwa sababu hatutaketi hapa atakapokuja huku. Basi akatumana mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitoa pembe.
Aya, fika hapo, fika hapo. Tukimaliza kutengenezwa, tunatokea tukiwa vizuri, tunatokea tunapendeza. Namna hivi Samueli akaona alikuwa mzuri, alikuwa wa kupendeza, alikuwa wa kimo kinachostahili. Haleluya! Ametoka mahali pa kutengenezwa. Wakati wa kutengenezwa watu waweza kukuelewa. Wakati unaundwa, dunia inaweza ikakukataa, hata watu wa familia wakakukataa. Baba wamesema, ila kuna mmoja, yani ni kama ni others. He is counted amongst others. Maana hana umaarufu wowote, hana maana yoyote kwenye jamii. Napotamatisha mwaka huu, hii ni ombi langu kwamba Bwana akaondoe kila aibu kwa maisha yako.
Amen.
Na Bwana akalete kupendelewa kwa maisha yako. Na kitu moja Mungu atafanya, ataondoa umaskini. Maana maskini hata akiwa na point huwa haichukuliwi. Shika kidole hiki. Cha kwanza, Mungu anaondoa umaskini. Si lazima ulipiwe fare. Si lazima ununuliwe Ununuliwe lunch. Sikia. Kuna watu wameanguka mikononi ni mibaya kwa sababu ya desperation. Unapata msichana mzuri because of desperation ameangukia mikono mibaya. Aya, shika kidole hivi. Umaskini unaondoka kwa jina la Yesu. Maana mahali kuna umaskini kuna madharau. Yaani kama huna pesa unadharauliwa. Haleluya. Cha pili, Mungu analeta heshima, anatoa nguo ya aibu, anakuweka heshima kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Hebu mkono hivi. Mungu anakutoa nguo ya aibu, anaweka heshima. Sitaki kujua umetoka wapi, sitaki kujua umezaliwa na kina nani, but this is your prophecy. This last Sunday of 2025, Bwana anatoa umaskini.
Yes. Amen. Amen.
Pokea neema, ndio hiyo.
Amen.
Umaskini ukaondoke na ukaende kwa jina la Yesu.
Yeah. Yes. Oh.
Umaskini ukaondoke.
Yes.
Ay, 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 ay.
Yeah.
Ah. Thank you, Lord. Cha pili, cha tatu, Mungu anatumalizia magonjwa. Maana tafuta ukakuwa na utajiri na ukawe na magonjwa, magonjwa yanamaliza kila kitu. Mungu anatuondolea magonjwa kwa jina la Yesu. Naomba Mungu aondoe magonjwa yote.
Amen.
Hata uliye mahali hapa na unaumwa, naomba Mungu na akuguze na akuponye kwa jina la Yesu. Sema amina.
Amen.
Uliyekuja leo, naomba Mungu na akuondolee magonjwa ndani ya mwili wako kwa jina la Yesu. Mahali kuna magonjwa hapana amani. Mahali kuna magonjwa, hata kama kuna fedha hakuna amani. Fedha zitakuja, tunatolewa nguo ya aibu na tuna magonjwa yanaondoka kwa jina la Yesu. Ninaamini Bwana anatusaidia tukivuka mwaka huu, hatutavuka na magonjwa, hatutavuka na umaskini kwa jina la Yesu. Bwana atatoa nguo ya aibu na tuvike heshima. Ukifika hivi watu wanaanza kukuheshimu, wanaanza kukutajataja, na shule ni nani yule, na shule ni nani yule, na shule ni fulani fulani yule, kwa jina la Yesu. Haleluya. Hata kama kuna neema, kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa. Hata kama kuna neema ya kuimba, pakiwa pana umaskini hautaheshimiwa. Kuna mtu unamshinda kuimba sana, lakini kwa sababu ako na fedha na hela na ako na jina, nasikia anaitwa itwa, anaitwa itwa. Mwaka huu tunaomba Bwana tumalizie umaskini kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Tunaomba mwaka huu umaskini uishe, hatutatumiwa vibaya kwa jina la Yesu.
Hey. Yes. Yes. Oh yes.
Pigia Yesu makofi
Hallelujah.
kwa jina la Yesu. Hiyo ni ahadi yetu, hiyo ni ahadi tuliyoahidiwa na Bwana kwamba magonjwa hayatakuwa sehemu yetu kwa jina la Yesu.
Amen.
Usitembee na uoga kama mtoto wa Mungu. Ukisikia kauvimbe mahali fulani unaanza kuogopa. Haleluya. Kwa jina la Yesu nakemea roho wa uoga ndani yako, maana watu wameogopa, wanaona wanaenda wataenda hospitali wapimwe waambiwa wako na kansa. Hiyo ni pepo na ishindwe. Sana si ugonjwa, ni pepo na ishindwe kwa jina la Yesu.
Yes.
Tunakemea hiyo pepo, tunaiangamiza kwa jina la Yesu. Ah, pigia Yesu makofi. Bwana anatuondolea uoga. Natembea kama shujaa, natembea kama jasiri, sitatembea na uoga. Mwambie kuondoa uoga, mwambie ondoa uoga.
Ondoa uoga.
Mwaka huu ukiisha, pasikuwe na uoga ndani yako kwa jina la Yesu.
Mwaka huu ukiisha, pasipowe na uoga ndani yako. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Umaskini unaondoka, tunavikwa nguo la heshima, magonjwa yanaondoka na uoga unaondoka Kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Bwana tubariki sana. Bwana tutende vyema, neema ikatutoshe kwa jina la Yesu. Hebu inamisha uso wako dakika tu moja, inamisha uso wako dakika moja. Hebu ambia Bwana nisaidie, maana nimesikia.